Tunatoa ufadhili katika maeneo makuu matatu. Tunafadhili miradi ya kulinda na kuhifadhi misitu iliyoko kwenye Tao la Mashariki. Halafu tunatoa ufadhili kwa miradi ya jamii kwa ajili ya kuboresha maisha ya jamii, kuwaondolea umaskini na kuwapa njia mbadala ya kutimiza mahitaji yao ikiwa ni pamoja na kujipatia kipato. Lakini vile vile tunafadhili miradi ya utafiti unaolenga uhifadhi wa bioanuwai na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo miradi tunayoifadhili inalenga katika hayo maeneo matatu, na tuna wafadhili wadau ambao wao ndio wanaenda kuitekeleza hiyo miradi. Na wadau wenyewe ni wale ambao wanahusika moja kwa moja na shughuli za uhifadhi kama hiyo kuhifadhi hiyo misitu iliyoko kwenye Tao la Mashariki. Tunafadhili mamlaka za uhifadhi zilizoko zinazosimamia hiyo misitu iliyoko kwenye milima ya Tao la Mashariki. Sasa hivi tuko kwenye hifadhi za mazingira 8 na hifadhi ya taifa 1. Na hifadhi zenyewe, hifadhi za mazingira asilia zinaanzia kule kaskazini. Kaskazini mkoa wa Kilimanjaro kule Same tuna Chome, tuna msitu wa hifadhi ya mazingira Chome. Tukija mkoa wa Tanga kuna msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Nilo, Amani pamoja na Magamba. Halafu tukija kwenye mkoa wa Morogoro tuna hifadhi ya mazingira tunayoisapoti ya Mkingu, Uluguru, halafu Kilombero na Udzungwa Scarp na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Kwa hiyo ni hayo maeneo 9, lakini hiyo sasa ni ile miradi ya ulinzi na uhifadhi wa misitu. Kwenye miradi ya jamii ambayo tunaifadhili ili kuwaondolea sababu ya kuvamia hiyo misitu kwa kuwapa vyanzo mbadala vya mahitaji yao. Miradi ya jamii tunafadhili kwenye halmashauri zote ambazo hiyo misitu, hayo maeneo ya hifadhi yanaangukia. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunafanya kazi na halmashauri za wilaya 12. Na kwa upande wa miradi ya utafiti tunafadhili wadau wetu wanaofanya miradi ya utafiti kwenye vyuo vikuu na taasisi za utafiti. Taasisi za utafiti kama TAFORI, TAWIRI, kwa vyuo vikuu kama SUA, tunawapa wanatekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo kama nilivyosema ni miradi ya inalenga hayo maeneo matatu, na kawaida hela zetu ni za ushindani. Kwa hiyo huwa tunatoa matangazo ya kuambia wadau ambao wana nia ya kutaka kutekeleza miradi, wanaandika maandiko ya miradi, wanalete kwetu, yanafanyiwa tathmini na wataalamu ambao wa kujitegemea, ambao sio sehemu ya mfuko, ili kuondoa upendeleo. Na kwa miradi nayo itakayopita, tukishapata kibali cha bodi, basi tunaandikiana mikataba kwamba sisi tutawapa hela kutekeleza hiyo miradi na wao sasa watekeleze shughuli zinazotakiwa kwenye kila mradi. Kwa